Mtazamaji Fadhakkir TV, hakika zoezi la ugawaji pamoja na usambazaji wa sadaka hizi tayari limekwisha malizika ama tayari limekwisha tamatika, na umma unaoona wote nyuma yetu ni umma ambao ndio wale walengwa ambao walikusudiwa zaidi kupatiwa sadaka hizi. Mbele yangu hapa nipo na akina mama ambao wameweza kujipatia amana hii. Hivyo tuwasikiliza basi wana yapi ya kusema kwa ndugu zetu ambao wale waliowasaidia katika kulifanikisha hili. Lakini shukrani sana kwa wale jamaa zetu wa Kariakoo waliojitolea kwa hali na mali kuhakikisha kwamba wanawastiri ndugu zao watukufu wa Kiislamu. Sasa hebu tuwasikilize kina mama wana lipi la kusema, neno lao la mwisho la shukrani kwenu nyinyi. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Utakuti nani?
Naitwa Zuhura binti Hamisi.
Zuhura binti Hamisi. Unajisikiaje kupata sadaka hii katika siku ya leo?
Tunashukuru sana wenzetu ambao wametusaidia. Mwenyezi Mungu ajalie heri, wazidi kutusaidia kama hivi.
Ndio. Sawa sawa.
Tunashukuru sana, Mwenyezi Mungu azidishie.
Una lipi la kuambia na wengine ambao wenye mfano kama huu walokusaidieni?
Kwa kuwashauri hao wenzetu ambao waliotusaidia, tunaomba awe na moyo huu huu, wazidi kutusaidia.
Sawa sawa. Sawa sawa. Na mama, asalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Una neno gani la kuambia wale ambao waliotusaidia ama walioleta amana hii kwenu nyinyi? Una lipi la kuambia?
Tunawashukuru kwa kweli, waendelee na msaada huu huu.
Sawa sawa. Mbali na hii amana mliopatiwa, kuna changamoto zingine ambazo zinawakumba nyinyi kina mama wajane?
Zinatukumba maana tunaishi mazingira ambayo tofauti.
Ndio.
Mazingira yako tofauti. Kama kivile tunaishi mazingira ya tabu, tunateseka na watoto kama vile ili kuwasaidia.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Watoto wako wanasoma?
Wanasoma wako wawili wanaosoma.
Wako darasa la ngapi na ngapi?
Mmoja anasoma la sita kuingia la saba, mmoja ameingia la tatu.
Sawa sawa. Mandhari yao labda mazingira yao ya masuala mazima ya uniform na vifaa vya shule vipo katika hali gani?
Hali ni ngumu kwa kweli. Hali ni ngumu sasa hivi.
Sawa sawa.
Maana tunategemea kulima kama hivi, ulime ili upate changamoto ya kuwalisha. Sasa hali ngumu.
Sawa sawa. Na mama, salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Una lipi la kuambia? Kwanza unajisikiaje kupata sadaka hii ya nguo na una lipi la kuambia wale ambao walijitolea katika kufanikisha zoezi hili?
Sadaka hii ninashukuru sana kwa kweli.
Sawa sawa. Una watoto pia wanasoma? Wangapi?
Wawili.
Wapo darasa la ngapi?
Mmoja la tatu, mmoja chekechea.
Sahi, changamoto labda katika masuala mazima ya usomaji, si tu shule peke yake, hata pia katika upande wa madrasa, uko vipi kwa watoto wako?
Watoto wangu wanasoma madarasani kama hivi chuoni.
Mazingira ya vifaa vya kusomea na nini?
Mazingira ni magumu.
Sawa sawa. Mbali na hiki ulichokuwa nacho, unawashauri vipi ama unawaambia nini wale ambao waliojitolea katika kukusaidia ni hili, pengine watajivutia zaidi waje kukupatieni mzigo zaidi ya huu? Una lipi la kuambia?
Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kweli. Kwa msaada huu.
Sawa sawa. Na mtazamaji Fadhakkir TV, hakika tumewasikia hawa kina mama ambao wameweza kupata sadaka hii iliyowasilishwa na ndugu zao wa Kiislamu kutoka kule katika maeneo ya Kariakoo, ambao walijitolea katika swala zima la kuwastiri ndugu zao Waislamu wanaoishi katika maeneo haya ya mkoa wa Tanga katika kijiji cha Sakale. Kuna mengi zaidi ambayo wanayahitaji kama tulivyosikia, kuna ujenzi wa msikiti na mfano wake. Hali kadhalika pia hata katika masala mazima ya usomaji kwa watoto wao, watoto wanasoma katika mazingira ya shida, mazingira ya tabu na wanasoma mbali, na tumesikia hapa kuna uhaba wa vifaa. Hawa ni mfano tu wa baadhi ya wazazi ambao wamejaribu kuzungumza, lakini wako wengi ambao watoto wao wanasoma na wana mazingira magumu sana ya kusoma, hususan zile changamoto za upatikanaji wa vifaa vya shule kama uniform, viatu, madaftari, penseli na mengineo. Lakini pia si hivyo, hata changamoto nzima za madrasa, nguo za madrasa, wavae vizuri, kofia na mfano wake, misahafu, majuzuu na mengineyo. Mpaka kufikia hapo sina la ziada, lakini kuna hatua nyingine ambayo unayofuata, tunakwenda kuwakabidhi msaada wa juzuu.
Ni TV yetu sisi waumini, hivyo jukumu letu ni bora kuithamini. Hii ni TV yetu sisi waumini, hivyo jukumu letu ni bora kuithamini.
Tutoe michango yetu kupeleka mbele dini, hili ni jambo la kwetu. Fadhakir TV tuichangieni,
Fadhakir TV tuichangieni, Fadhakir TV tuichangieni.
Fadhakir TV, Fadhakir TV.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaytir